Harakati za Bongo.
Bwana, nipo na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia jana ikiwa taifa limecheza na kuweza kushinda idadi ya magoli 3-0. Nipo maskani Tip Top. Mchezo jana muonaje na aina ya wachezaji ambao mwalimu amewapanga kwa ujumla? Unazungumza vipi mchezo wa jana?
Nimefurahi sana, timu imecheza vizuri. Tulichokuwa tunachokitaka ndio kile. Kiufupi wachezaji wote wamejituma vizuri. Wengi ninachofurahia kwamba mwalimu tu alifanya makosa kidogo. Alitakiwa asimuingize Midimao. Ilitakiwa amtoe yule Mzamiru, angeingia Feitoto. Pale ndio ilitakiwa fresh. Lakini kwa sababu hajakosea hata vile alivyokuwa, ndio timu tulivyokuwa tunataka ni mshikamano, pamoja, umoja na udugu kwa pamoja. Tumefurahi kwamba timu tumeipeleka mahali pazuri.
Jana kwa mara ya kwanza Emmanuel Arnold Okwi akiwa amezomewa na mashabiki wa upande wote, tunaweza kusema Simba na Yanga. Hiyo je kutokea kwa muda mwingi sana. Kupatikana kwa matokeo muhimu kwa siku ya jana ilitokea hivyo au imetokea tu kwa mashabiki kuweza kumzomea?
Imetokea tu kwa sababu yule alipania na mpira hakuiweza yule kuucheza ule mpira. Na sisi tulivyotaka, sisi lengo letu angalau sio mchezaji wetu wa Simba. Sisi tulimzomea jana kwa sababu tulikuwa tunaweka utaifa mbele.
Zimeingia timu 24. Ukija kuangalia kwa upande wa East Africa, Kenya imeingia, Uganda imeingia, lakini Tanzania pia imeenda, Burundi wameenda. Kwa upande wa timu ambazo zimeenda, ukija kuangalia nafasi ya Tanzania unaiona iko wapi au soko pia la wachezaji liko vipi?
Soko kidogo naona litabadilika kwa sababu mpira tunabadilika sisi siku hadi siku. Kwa sababu inaonekana mpira wetu tunatakiwa tushikane tu kwa sababu tuna uoga fulani tukicheza ugenini. Sasa sisi tunachotaka ule ugenini tusifanye uoga, tucheze mpira kama tuwe nyumbani. Cha msingi tukapambane. Na wachezaji tunao, wasiwe na uoga.
Performance ya John Bocco kwa siku ya jana, tumeona mwalimu alimchezesha namba 7, namba katikati akaanza kucheza Msuva pamoja na Samata. Performance yake unaiona vipi akiwa katika klabu na timu ya taifa?
Sasa hivi naona anaenda vizuri. Zamani alikuwa anafikiria kufunga. Naonekana mwalimu sasa hivi aliyokuja Simba kamtengeneza vizuri. Sasa hivi ameambiwa atoe pasi, sio kufunga tu. Performance yake iko juu zaidi. Naona mimi katika mawazo yangu, man of the match yule. Kacheza vizuri tangu na Simba, kacheza vizuri na Vita, kacheza vizuri na jana. Uwezo wake uko juu ukweli, akijitunza yuko fresh.
Jana ulienda saa ngapi uwanjani?
Hilo ndio balaa kabisa, ndio tutaki kabisa hilo tukio. Mpirani tumekwenda tangu saa 9. Tumeenda kuingia, mpira unaanza wakati uwanja hauna utaratibu wa kuingia. Uwanja wanatumia mlango mmoja, kitochi kinaotumia cha kupuliza kuweka tiketi kinaonekana kimoja, mwisho watu wameenda kuvunja. Sasa ule ni utaratibu na kila TFF wajibadilishe mawazo yao waliofanya, waliyaona kwamba wao wanatunza, lakini ndio wameleta vurugu zaidi. Tumechanganyikiwa, wengine tumeangalia mpira nje.
Kwa neno moja kwa TFF, ombi lako lipi?
Ombi wabadilike katika masuala ya kuingia mpirani. Watu walikuwa wengi sana ndani na nje, wengi sana. Kwa sababu wengine mpira unaona viti viko nje, viko ndani vipo. Kumbe waingiaji wapo nje. Kwamba mpira unaonekana viti vipo, kumbe wenyewe wenye tiketi wapo nje. Sasa unadhania katika mawazo yako utafanya kitu gani bana? Tiketi zilikuwa nyingi sana kuliko uwanja wenyewe. Maana mimi nasikia, sina uhakika. Wanaoingia mle ndani watu 60,000. Tiketi zinaonekana zimeuzwa 100,000. Wewe unategemea watu 40 wanataka wapi?
Kwa hiyo ulipata nafasi ya kukaa?
Nikae wapi? Nimekaa kwenye korido bwana, mpira utakaa kwenye mahali pa kiti. Tumekaa kwenye korido tu.
Bwana, nikushukuru sana.
Hamna neno bwana.
Harakati za Bongo.